Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. And sometimes I do read comments from my fans. That is one way I interact with my fans, and I do answer some questions. If you have any question, you can just reach me out. You are working in the Gulf, you have a challenge, you can just reach me out together with the Lucky Mum family. We can just try our best to help you. So I want to read this comment. Watu waisikize vizuri sana. Anasema aki ni kama huyu Waiguru wangu kuna siku amenishika matiti alafu nilipomuuliza akaanza kucheka. Yaani nilikasirika vibaya. Ndio ninaambia watu hawa Waiguru wengine ni manyoka. Najua kuna wengine walikuwa wanasema mimi nitaanguka na huyo Waiguru kama anataka nimfanyie hizo vituko. Unajua hivyo ndio wanaanzanga. At least ni vizuri watu wanafunguka roho, watu unajua what you expect. Isikushtukie tu hivi, umeshikwa. Tayari huyu ameshasema alimshika matiti akamuuliza akaanza kucheka. Mwingine ni comment ingine nitaisoma, niliona akisema anamshikashika matako. Unajua watu pia wanaanga matako pia. Wanaanga matako wengi wao. So akikuona na hiyo matako yako anaona kama unataka kumaliza nyumba yake. Akikuona na matiti yako kubwa anaona hiyo ni yeye anafaa kunyonya. So mtu asikushike any part of your body without permission, anakushika alafu anaanza kucheka. Unajua hivyo ni kuonyesha vile amekuon. Ni kama ameon mpaka macho yako hadi mdomo kila kitu. Akikushika simama pale, si ati anaanza kucheka, anacheka nini sasa? Ukimuuliza anacheka nini, ita depend pia ulimuuliza aje. Unasimama imara unamuuliza mbona unanishika? Saa zingine drama inasaidianga, drama ni kitu mzuri. Unaweza kumkalia serious umuulize akwambie mbona amekushika na ni kwa nini. Unataka kurudi kwa ofisi uende kusema mbona amekushika. Utaletewa mazawadi hapo akianza kukupembeleza. Wanajua kupembeleza. Unajua hao ni watu wenye wamezoea kufanya hizo vituko, so wanakupima na kupima. Hebu nione nikishika huyu mwanamke matiti nini itafanyika? Anaweza fanya nini? So anakuona unakushika alafu una assume like amekushika sana na una assume like haja kushika. Wanawake they are going a lot behind the scenes. Mtu hawezi ongea, anasema mimi bora pesa, bora pesa, nipate pesa niende tu nyumbani niende kusaidia watoto wangu. But unakaa na trauma. People are taking advantage of you. Kuna nyumba unaweza enda upate mama ni lesbian. Anakutaka. Haya, ako na vijana wake, vijana wake pia wanakutaka. Wanaweza kubaliana nyumba mzima kuanzia baba na watu wengine. If you fall to that trap, utaweza kutoka. Unakuwa sex object yao. Mama akimaliza kukutumia, baba anakutumia, alafu anakurushia vijana. So unakuwa ujue unafaa yani ujijui, unachanganywa. Unachanganywa kabisa. Unajua hao wa mama hata hao wa baba na hao vijana wanazuiliwa sana kukaa na wasichana wao karibu, wengi wao, because kijana atachukua sister yake na amtumie the other side. So unapata mama yao kama haendi kazi, yeye ni CCTV, anachunga hao wasichana wake sana. But wewe hakuna mtu anakuchunga because you are not protected, you are not secure. Walishajua ulifanyiwa medical, hauna ugonjwa, so wanataka toy ya kucheza nao. So wanataka toy kabisa. So ukiona mwanamke anaanza kukushikashika matako, mwambie hapana. Mwingine aliniambia bosi wake anambadilishia padi, anamwambia toa hii padi, haifai kuvaliwa hivi always. Akinyesha anamwambia haifai kuvaliwa hivi, faa hivi. Huyu ni mtu ame grow up in Kenya, amekuwa mkubwa akijua, amefundishwa jinsi ya kutumia always, but akifika pale mtu anakufuata hadi kwa bafu, anakuambia hujajisugua hapa vizuri, hujajisugua hapa vizuri. Kuna wanawake ni manyoka hapo, wanasumbua watu sana behind the scenes. Na huwezi ona mtu akikuja hapa kusema because mtu anafeel kama hii ni kitu ya aibu, sifai kusema. But the more you keep keeping quiet, the more unaendelea kuteseka, na the more watu wengine bado watateseka because they don't know what happens. Some people wanasema Mimi nimepitia hii, wacha pia yeye akuja apitie au ajionee. Mimi sitaki kusema, hiyo ni yangu. Hakuna kitu yako hapo. Hakuna kitu yako hapo. Saa zile utakuwa umelemewa ndio utaanza kukumbuka gai, ama nitafute msaada. Unaacha kitu inaenda for long, unaacha kitu inaenda for long kabisa. Unakuja kusema wakati sasa imekuwa ni kama imekuwa part of you. Kuna mawaititu wanaacha mabwana mabibi zao wamelala, wanakuja kitchen, wewe ndio unapikia Waititu breakfast. Ameshakuja ameanza kukushikashika kila mahali, akupei amani. There is a video I saw last time. Mama mwingine alikuwa jikoni na Waititu alimuendea, alimshika hivi akamwambia unataka nini mzee? Akampea slaps mbili, Waititu alijikunja. Akaenda kutoa pesa, chukua fulus, chukua fulus. Ule madam akamwambia sitaki fulus, sitaki mapenzi, sitaki fulus. Mzee alimheshimu na ule mwanadada ako kwa ile nyumba hadi wa leo. Na alimshika mpaka video. Juu watu wanaogopa kujiamini. Utajiamini if you are on the right track. Do not allow anybody to take advantage of you because anakuona wewe ni weak, wewe ni mfanyikazi wake, anaweza kukufanyia lolote. Let's say no kwa hizi mistreatment ndogo ndogo. Usipatie mtu time ya kucheza na mwili wako because wanakuanza, inaanza na mama, inaenda kwa baba, inaenda kwa watoto, mpaka unajipata unafanya vitu zenye haziwezi kufurahisha, vitu zenye hata unaogopa kuambia watu, vitu zenye zina kuaffect kwa maisha yako yote yenye inakufanya ukose amani. So tunajua hao wanawake wengine mawaiguru ni malele na mabwana zao wamewapea hiyo okay, because hata penye Millicent alikuwa huyo bibi alimwambia bwana yangu hana shida na yeye, anapenda nikikaa na wasichana. So kuna mahali penye ukiona uko kwa mtego, jaribu kutafuta njia ya kujinasua. Ongea na agent. Kama umeongea na agent wako na anakataa kucooperate, mulete kwangu tumtumie salamu. Thank you, Vani, for commenting on this.